Watu wasiozidi 1% pekee kati ya milioni 200 kote barani Afrika ndio waliothibitishwa kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. Hali hii inasemekana kurejesha nyuma azimio la kujenga kinga miongoni mwa jamii. Na ili kukabiliana na upokeaji chanjo kwa kiwango cha chini, wakfu wa Walter Sisulu nchini Afrika Kusini pamoja na taasisi ya utafiti wa chanjo na maabara katika chuo kikuu cha Nairobi zinapania kutengeneza chanjo zitakazowafaa raia barani Afrika. Kazogunga anaarifu.
Tangu janga la COVID-19 kuzuka kote ulimwenguni, wanasayansi wamekuwa wakikuna vichwa jinsi ya kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona ambavyo vimeangamiza watu wengi. Hapa barani Afrika, kikwazo kimekuwa kupata chanjo ya kutosha ili kujenga kinga miongoni mwa jamii.
You all know how difficult it has been to be able to access the COVID-19 vaccines because our vaccine was manufactured in India through the Serum Institute of India. Then the entire vaccination process in the African continent came to a halt.
Hii leo Chuo Kikuu cha Nairobi kupitia taasisi ya KAVI pamoja na wakfu wa Walter Sisulu nchini Afrika Kusini na mataifa mengine barani Afrika yameshirikiana ili kuzindua maabara ya kutengeneza chanjo ambayo itafaa wenyeji wa bara hili la Afrika na hata kukabiliana na majanga mengine siku za usoni.
To ensure that we begin also to make Africa-specific vaccine. And one of the Africa-specific vaccine would be Ebola. And I'd like to actually let you guys know that Ebola phase 1, Ebola phase 2 vaccines took place here at KAVI.
Maabara hii ya KAVI ina vifaa vya kutosha na vinavyohitajika. Mkurugenzi mkuu wa afya nchini Daktari Patrick Amoth akisema kuna uwezekano wa chanjo ya COVID-19 kupatikana barani Afrika siku za usoni.
In terms of timelines, of course, I cannot be able to give you concrete timelines, but we are looking at a potential 6 to 9 months because this is de novo, starting from zero.
We are actually conducting COVID vaccine trials. We are also generating the immune responses that are generated from people who have been vaccinated with in the routine government vaccination program.
Haya yanajiri huku taifa likinakili watu zaidi ya milioni 1.4 ambao wamepokea chanjo dhidi ya COVID-19 kufikia hii leo, waliopokea dozi ya kwanza wakiwa zaidi ya milioni 1, huku waliopokea dozi ya pili wakiwa 406,918. Asilimia ya watu waliopokea chanjo barani Afrika imesalia kuwa finyu mno, huku changamoto za kupata chanjo dhidi ya COVID-19 ikiwa dhahiri. Na ushirikiano wa wanasayansi barani Afrika ndio unatoa mwanga wa matumaini ya kwamba bara hili litaweza kukinga watu wake hata siku za usoni. Kazogunga, Runinga ya Citizen.